Habari, kwa majina naitwa Rebecca Majimbe, ni msanii wa CMB Bright. Kwenye Vita Mapenzi nimecheza kama Rebecca ambaye ni rafiki wa rafiki yangu kipenzi marehemu Jack. Kiukweli katika kazi hii hakuna changamoto kubwa ambayo mimi nimesema kwamba nimekutana nayo labda ikanipatia ugumu katika kazi kiukweli. Kitu ambacho kilikuwa kero, okay. Kuna sometimes ambapo tulikuwa labda tunakuta wasanii tuko location, lakini kuna wengine unakuta hawajafika pengine. Na kiukweli kuna namna inakwaza sana. Ilikuwa kero kwa kweli. Ni muda mrefu, ni muda mrefu kidogo. Muda mrefu. Kiharaka haraka siwezi kuzihesabu lakini ni nyingi. Nyingi kiasi. Kwenye Vita ya Mapenzi ni kwamba ilikuwa tu nilipigiwa simu na director mwenyewe akanipatia na mwongozo, akaniambia kwamba anahitaji nicheze katika hiyo nafasi kama Rebecca. Kwa hiyo akanipa script, nikaipitia, nikaisoma, na baada ya kuisoma nikaona kwamba yeah, naweza kufanya. Hivyo.
Kwa uzoefu wako unaona ni kipi
Tunaweza kusema kwamba kuwa chini ya management inaweza ikakupa manufaa zaidi kuliko ukiwa mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukapata ukajifunza, lakini pia hata kukua kwa uharaka zaidi, kwa sababu management yenyewe itakusimamia, itajua kwamba kwa wakati huu msanii wetu anatakiwa kufanya kitu moja, mbili, tatu, kuliko ukiwa wewe mwenyewe peke yako. Kuna muda mwingine unaweza kufanya vitu bila kujipangilia. Yeah. Kwa hiyo nadhani management ni bora sana. Kitu ambacho kilinifurahisha katika movie, nadhani ni vitu baadhi. Nadhani wakati watu wako location, tuko set, actually kuna muda tunafurahi, kuna muda tunacheka, hata kama kuna muda tunakwazana, lakini kuna muda ambao tunapata muda tunafurahi kwa pamoja wasanii wote. Na pia kikubwa zaidi ni performance ya baadhi ya wasanii. Yeah. Sini ngumu. Kwa saizi mpaka hapa nilipofikia kiukweli sijaipata bado sini ngumu. Lakini sini zingine zote zilikuwa the best kwangu. Sini nzuri.
nayo katika kazi?
Kuto kupenda kujifunza. Unajua kuna watu wengine hawapendi kuelekezwa, hawapendi kuambiwa chochote. Yaani kuna mtu anaweza akakosea, ukamwambia hapo unakosea, lakini akaipokea tofauti au akawa ni mtu ambaye yani hapendi kujifunza kiufupi. Inanikwaza. Kikubwa ambacho tunawaambia watazamaji wetu ni kwamba waendelee kutufuatilia kwa sababu tuna vitu vingi vizuri, kazi ni nyingi sana ambazo zinakuja hapo mbeleni. Kwa hiyo nadhani waendelee tu kuwa karibu na sisi na support yao ni kitu cha msingi sana.
Kwa majina naitwa Mwasiti Yale, jina la sanaa napenda kutumia Official Mwasiti. Ni msanii ndani ya CMB Bright Movies. Yeah.
Kwenye tamthilia ya Vita ya Mapenzi nimecheza kama Mrs. Kaza. Nimecheza kama mke wa Kaza. Ni kwa sababu wahusika ambao nimecheza nao mle, mimi ndo mtu ambaye nilitendwa. Mimi ndo mtu ambaye nilitendwa. Kwa matukio yote, yani sijui niseme nimecheza uhusika gani ili mnielewe, ila ndo mtu ambaye nilikuwa kama mwenye maumivu zaidi na kubeba tukio zima la stori ya Vita ya Mapenzi. Naweza kusema changamoto zipo kutokana na sini ambazo nilikuwa na play, na sini ambayo ilinipa wakati mgumu ni sini ambayo nilipokea simu ya mume wangu na kuisikia sauti ya mwanamke mwingine tofauti. Ni sini ambayo ilinipa wakati mgumu sana kuicheza. Kero kubwa ambayo ilikuwa kwangu ni changamoto ni wasanii kuwa nje ya muda na kufanya tusiwe on time kwa kile ambacho tunakifanya, kujikuta tunatumia muda mchache kufanya, yani kushuti sini ndogo kwa siku kutokana na baadhi ya wasanii kukosa kabisa location. Na muda mrefu kwenye sanaa, na pia naweza nikasema nimeshiriki baadhi ya movie ambazo kuna baadhi zimeshatolewa na kuna zingine ambazo bado hazijaanza kupandishwa, hivyo siwezi nikazielezea zote. Nilipigiwa simu na director kama msanii wa CMB Bright Movies, kama timu kazi wa CMB, hivyo nikafanya kuitika wito kwa sababu nilifanya tu kuitwa na kupewa uhusika huo ambao nimeplay. Ugumu upo, lakini pia naweza kusema ni vizuri zaidi ukiwa kwenye management kwa sababu unakuwa kama ni mwanzo na ni sehemu ambayo inakupa ujuzi zaidi, ambapo hata ukija kuwa na management yako inakuwa rahisi sana kuimiliki na kuiendesha. Hivyo naweza nikasema management ni bora zaidi kwa sababu tunajifunza vitu vingi, lakini pia inakuwa ni rahisi kwa msanii kuendelea kukuza kipaji chake zaidi na kuonesha uwezo wake zaidi. Vingi ambavyo vimenifurahisha, kwanza ni wasanii kiujumla, baadhi walipokuwa wakitii na kupokea, na wengine vile wanavyokuwa wanapenda kujifunza tukiwa location, ni vitu ambavyo upande wangu vimekuwa vikinipa furaha sana. Na pia hata madirector ni watu ambao upande wangu wamekuwa wakinipa furaha kwa kuishi vile na wasanii vizuri. Yeah. Mi niseme tu kwamba muendelee kutusapoti, msichoke kutusapoti. CMB Bright Movie ndo jina ambalo linatumika YouTube. Hivyo tunahitaji sapoti zenu, ushauri, mawazo. Nyie ndo kila kitu kwetu, bila nyie bado sisi sio CMB Bright Movie. Hivyo kifupi tunahitaji sapoti zenu kwa wingi sana, kwa sababu nyie ndo kila kitu upande wetu.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.